Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya maneno ya Paulo? Ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Nini maana ya maneno ya Mtume Paulo? Ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Nataka wanandoa mnisikilize vizuri. Ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Hii inamaanisha unapooa ama kuolewa, jilinde usidanganywe na machangudoa ama usidanganywe na wababa wasiopenda kuona ndoa za watu zinanawiri. Wako watu ambao hawaowi, kazi yao ni kutongoza, na watu hawa wanapenda wake za watu wakisema eti ni kupunguza gharama. Nataka niwaambie hivi, Mungu hajawahi kuwa mjinga wala Mungu hajawahi kuwa mpumbavu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7:1 kuendelea inasema, kwa sababu ya zinaa kila mtu awe na mke wake yeye mwenyewe, na kila mume awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Unasubutuje kwenda kinyume na neno la Mungu kutamani mke wa mtu? Unajaribuje kwenda kinyume na Mungu kutamani mume wa mtu? Unajaribuje kwenda kinyume na maagizo ya Mungu kuzini? Neno limesema ndoa iheshimiwe na watu wote. Maana yake ukishaoa usijaribu kutamani mwanamke mwingine, usijaribu kutamani mwanamume mwingine, urizike na mke wako. Napenda kuongea na mke wako, penda kucheka na mke wako, penda kula chakula cha mke wako, penda kuishi maisha ya furaha na mke wako. Furahia, kwa maana huyo ndiye zawadi kubwa ambayo Mungu amekupa. Mume wako huyo ndiyo zawadi kubwa ambayo Mungu amekupa, na mke wako huyo ndiye zawadi kubwa ambayo Mungu amekupa. Tenga muda wa kuongea naye, muwe na muda wa kuongea. Wanandoa huanza kuvurugikiwa kwa sababu hawana muda wa kuongea. Wanandoa huanza kupoteza mwelekeo wa ndoa kwa sababu hawana muda wa kuongea. Namba mbili, wanandoa hupoteza muda kwa kukosa fellowship, kukosa umoja. Hawana umoja, hawali pamoja, hawaogi pamoja, hawazungumzi, hawacheki, wanafichana miili yao. Kwa sababu hiyo ndoa inakuwa ngumu. Ndoa ni taasisi inayohitaji kulindwa sana. Ndoa ni taasisi inayohitaji kuheshimiwa sana. Ndoa ni taasisi inayohitaji uwazi kati ya mume na mke. Mume na mke wanahitaji kuwa na uwazi. Mume na mke wanahitaji kujifunua, yaani kila mtu ajifunue kwa mwenzake mpaka mwenzake amjue. Wewe baba unatakiwa mke wako akujue, ajue mapito yako, ajue njia zako, ajue maisha yako, ajue maneno yako, ajue tabia yako ili akuheshimu. Na wewe mama unatakiwa mume wako akujue mpaka akuamini. Hata ukienda ukakaa sehemu mwezi, uko nyumbani kwenu, uko wapi, anajua mke wangu yuko salama kwa sababu anakujua. Maandiko yako wazi kabisa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mhubiri, ule na kushiba, ufurahi na mke wa ujana wako, ucheke na mke wa ujana wako, uwe na amani na mke wa ujana wako, uwe na amani na mume wa ujana wako. Unakuwaje, unakosaje amani na mume wa ujana wako? Unakosaje furaha na mke wa ujana wako? Unakosaje we sikiliza, mume wa ujana wako, mke wa ujana wako ni tunu, ni zawadi ambayo umepewa na Mungu, itunze. Wewe baba, huyo mke wa ujana wako ni zawadi na ametukuka na ni bora kuliko wote. Huyo mke wa ujana wako ni bora kuliko wote. Huyo mume wa ujana wako ni bora kuliko wote. Thamani yake yapita kima cha Mariamu safi, na moyo wako unatakiwa umwamini na umpende. Naitwa Joseph Petro, nasema bye bye. Mungu awabariki.